Kwa hiyo hujui cha kunifanya. Utajua mwenyewe.
Kwa sasa inafahamika kwamba ni muda mrefu ikiwa tamthilia ya Dunia ikiwa bado haijatolewa, huku maswali mengi yakiwa yameibuka kwamba je, kulikoni, ni nini kilichopo nyuma pazia? Basi niko hapa moja kwa moja kuweza kukufahamisha ni kipi hasa ambacho kinachoendelea nyuma pazia, kwa nini tamthilia ya Dunia imeweza kuchelewa. Nitakufahamisha sababu nyingi sana ambazo tutaifahamu, lakini kabla yote hakikisha nikusihi bonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia ya Dunia, basi nikuombe udondoshe maoni yako hapo chini, tuambie kwa upande wako binafsi, je, tamthilia hiyo unaionaje msimu wa pili, na je, changamoto hizi zilizoibuka kwa upande wako umezipokeaje? Japokuwa swala hili limekuwa ni la muda mfupi tu, lakini kwa asilimia kubwa hadi hivi sasa changamoto hiyo imeshakwisha kutatuliwa. Je, ni kipi hasa ambacho kilikuwa nyuma ya pazia? Kwanza kabisa, sababu kubwa na ambazo ni ziko nje kabisa ya uwezo wa Baba Asma zilitokea ni kwa bahati mbaya kabisa, ni swala zima la msiba ambao uliweza kujitokeza. Swala hilo kiufupi, yani liliumiza sana, yani kwa haikutarajiwa kabisa. Hii ni mara tu baada ya babake mzazi na Kawina pamoja na babake mzazi pia na Leila ambaye ni mwigizaji mkuu kwa sasa, tunasema kama ni main character ambaye amekuwa akifanya vizuri sana. Kumbuka alipo Manyanya kwa sasa lazima Leila aweze kuwepo. Sasa mara tu baada ya kuweza kupata msiba, kilichotokea ni kwamba ilibidi zitumike kama takriban wiki 2 hivi au wiki 3 ili kusudi aweze kuwa salama kabisa, aweze kurejea katika ubora wake. Sasa siku zimeenda na imekuwa ni ngumu sana kuweza kuibua matukio mapya kwa sababu story inaweza kuonekana kama vile imebadilika, lakini hiyo yote inakuwa ni changamoto kikubwa. Sasa hiyo namba moja. Lakini kitu kingine ambacho kimeweza kuibuka ni swala zima la Leila. Siku chache zilizopita kupitia akaunti yake Leila ya Instagram aliweza kuposti kwamba ameweza kujifungua mtoto na anasema welcome my boy, karibu duniani. Manake amejifungua mtoto wake wa kiume, jambo ambalo kiufupi lilibua hisia nzito sana kwa mashabiki wakijiuliza maswali mengi kwamba je, huyu mtoto vipi, ilikuwaje kwaje, mbona ile mimba ilikuwa haionekani? Sasa hili swala pia limeweza kuibua mgogoro mzito hususan kwa upande mzima wa namna mambo yanavyokwenda, lakini kuna namna ambayo bado inafikiriwa kwamba je, aweze kutafuta mwigizaji mwingine kabisa wa atakayechukua nafasi ya Leila au iweze kuwajikuaje, maana inabidi aweze kupata muda wa kutosha kabisa Leila ili kusudi kuweza kupumzika vizuri. Lakini ni mtu ambaye anahitajika aweze kuwa miongoni, yani ni mtu ambaye anahitajika kwa sababu ni mmoja kati ya waigizaji muhimu sana ambao wapo. Kwa hivyo swala hili pia inakuwa ni changamoto sana ambalo kifupi inakuwa linaibua hisia. Sasa swali ambalo nipo nalo hapa leo ni kwamba je, watazamaji wa tamthilia ya Dunia, je, Leila abadilishwe aweze kuletwa mpya au nyinyi mnaonaje? Ni yapi maoni yenu kwamba tuendelee kusubiria hivi hivi bila kupata tamthilia ya Dunia? Tuendelee kusubiria hivi hivi kimya au Leila aweze kubadilishwa, aweze kuletwa mwigizaji mwingine ambaye atachukua nafasi ya Leila, ambaye ni mke wa Kawina, ili kusudi story ya Manyanya iweze kuendelea zaidi. Je, maoni yako ni yapi hasa? Kuna namna ambavyo wakijaribu kuileta inagoma hivyo hivyo. Kwa hivyo issue ya Leila ndio iko hivyo. Kwa hivyo ukiachana nao, kuna changamoto nyingine za hapa na pale ambazo zimejitokeza, lakini pia kikubwa zaidi au kibaya zaidi kilikuwa ni hicho cha swala zima la msiba mzito uliojitokeza. Lakini yote kwa yote ni kwamba nahitaji maoni yenu hapo chini kwenye comment, alafu kisha hakikisha unabonyeza neno subscribe, rusha maoni yako hapo chini, alafu kisha bonyeza neno subscribe. Usisahau kubonyeza neno subscribe. Bonyeza neno subscribe. Asante kwa kuwa na mimi. Tukutane mara saa mwingine, natumai utadondosha maoni yako hapo chini. Asante.